Habakuku 2:9-12, 2:9-12.
Eh.
7.
7. Eh.
Habakuku 2:9-12. Nitasoma. Ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya. Ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi aibu, kwa kukatilia mbali watu wengi, nawe umetenda dhambi juu ya roho yako. 12. Ole wake yeye ajengaye mji kwa damu, awekaye imara mji mkubwa kwa uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Habakuku anatuambia hapa kupitia kwa neno lake la Mungu, ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya. Tunaonywa hapa, ole ni maonyo, ni neno la onyo. Mungu hapa anatuonya ole wake anayejipatia mapato yake kwa njia ya uongo, kwa njia ya ujanja. Ole wake. Unaonywa mahala hapa kupitia kwa neno la Mungu, ole wake. Ole wake, unaonywa pakubwa. Kama Mungu hajakukaribia mchana wa leo, tafadhali, kama umejenga nyumba yako kwa ubaya, mapato yako kwa ubaya. Unajua kuna watu wamejiingiza ama wamejiamini kwa njia ambazo hazieleweki. Wanataka utajiri wa haraka, wanataka mali ya haraka. Sasa hapa Mungu anatuonya, ole wako, unaonywa, usijaribu tena kufanya hivyo, kwa sababu kuna hukumu itakayokupata kwa maisha yako. Tafadhali tafuta vitu zako, tafuta mapato yako kwa uzuri. Kama umezoea njia mbaya, Mungu anakuonya mahala hapa. Yeyote ajipatiaye mapato kwa njia mbaya, Mungu anamuonya. Tafadhali, tafadhali, tutafute njia ya Mungu, tutafute ufalme wa Mungu, tutafute kanisa la Mungu ili tuepuke na haya ama hizi hukumu ambazo tunaonywa nazo kupitia kwa kitabu cha hukumu cha Habakuki. Ukiendelea, ili apate kukiweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wake. Wewe umeifanya nyumba yako kusudi la aibu. Eti yule ambaye amejipatia mapato kupitia kwa njia ya ubaya, ama kwa mapato yake kwa njia ya uongo, kwa wizi, eti umejenga nyumba yako kwa aibu. Kuna aibu ambayo umejengea watoto wako, na tunaambiwa hata kuna wengine wana 12, ole wake yeye ajengaye mji kwa damu, awekaye imara mji mkubwa kwa uovu. Sasa neno la Mungu linatuambia tujaribu sana vile tuwezavyo, tusijenge nyumba zetu kupitia kwa njia ya mambo mapato mabaya. Mapato mabaya ni gani? Mapato mabaya ni yale ambayo umeajiriwa kazi ama unatafuta hela kwa njia ambayo haieleweki. Kuna watu hawataki kufanya kazi, lakini wanataka utajiri. Watu kama hao tunafananisha kama Illuminati, watu ambao wanaoabudu majini. Watu kama hao tangu wapate mali lazima wamwage damu ya watu wengine. Watu kama hao tumekuja kuwaonya kwa huu mji. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu kama hao ambao wameinua madhabahu ya majini, watu kama hao ambao wameinua madhabahu ya Illuminati ili kuangusha maisha ya watu wengine. Wanataka kuua watu kupitia kwa maajali, wamwage damu kwa barabara ili wakaweze kupata mali. Watu waanze kuwashangaa, eti juzi huyu ni mtoto na amekuwa na jumba kubwa, amekuwa na gari kubwa. Mungu ameniambia mahala hapa, ama kupitia kwa neno lake, Mungu anasema watu kama hao, ole wako, ole wao, mnaonywa.
Mnaonywa kwa huu mji. Iwapo umeinua madhabahu na umepita na maisha ya watu, umemwaga damu ya watu ili ukapate mapato, hiyo mapato hayo ni mapato ya njia ya ubaya. Na kuna hukumu ya Mungu itakayokuja na utahepa hii hukumu. Unaletea uzao wako shida, unamwagia, unaachia watoto wako shida. Tujenge kanisa kwa uzuri, tujenge familia yetu kwa uzuri, tuache maneno ya hapa na tuache shortcut ya maisha yetu. Mungu ametuletea neno, tulisikie, tulihubiri na tulipate inavyotakikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu huyu anatuokoa, Mungu huyu anatenda. Unapomwendea anasema, wakati unapomwita anaitika. Huwa anasema ukiniita nitaitika, ukiniita nitaitika, ukiniita nitaitika, tafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuite huyu Yesu aje kwa maisha yetu, wewe ukae ndani mwake, yeye akae ndani mwako, ili ukaanze kutembea na yeye. Wakati unapoanza kupata mapato, yakuwe mapato mema, ili pia uzao wako uanze kuwa uzao utakaong'aa, ukuwe uzao utakaotamanika kwa mataifa. Wacha tufuate hii neno la Mungu, kwa sababu watu wanaogopa neno la Mungu kwa sababu kuna process, na kazi mzuri ile ile ambayo ina process, unatrainiwa vizuri, unaandaliwa vizuri, wale unaitwa, unaandaliwa vizuri na unatuma. Ndio maana tuko mahala hapa tunalihubiri hili neno. Kwa Yesu tushaonja utamu wa Yesu. Kwa Yesu tumeona mambo makubwa. Ndio maana tumekuja mahala hapa. Tusikae kwa manyumba zetu, tusikae ambapo mahala ambapo tunafanya kazi. Ndio maana tumetoka ili tulitangaze hili neno. Mimi kama Dennis mahala hapa kwa huu mji nimeshaonja utamu wa Yesu, na tena kuna vitu mingi ambazo zinakuja baada hizo vitu, kabla hizo vitu zitakuja, nimekuja kukuita, kukuandaa ili hata pia mimi ukaweze kuona ukipitia kwa haya mazuri ambayo Yesu anapitishia wana wake, ambayo Yesu anapitishia watumishi wake. So mchana wa leo, jaribu vile uwezavyo, ukasonge karibu na kanisa, ukasonge karibu na watumishi wa Mungu, ukasonge karibu na hili neno na hii Biblia. Itaweza kukusaidia, itakuweza kukuelekeza, itaweza kukuinua kwa maisha yako. Hili neno la Mungu linatenda mambo makubwa ukilifuata kwa uzuri, ukilifuata kwa unyenyekevu, Mungu anaweza kukuinua. Hata kuinua tu hapo tu mzuri tu peke yake, atakuinua, utakuwa kwa mtu wa mataifa, utakuwa tu mtu wa kutembea na hapa na pale ukilihubiri hili neno. Usijali utakula nini, usijali utafanyiwa nini. Huyu Mungu ataanza kukushughulikia, huyu Mungu ataanza kukutendea mambo makubwa, huyu Mungu ataanza kukuinua kwa sababu amekuzaa na anajua yeye ni mtoto wake. Si huyu Mungu ndiye aliyeumba chakula, atakupea chakula kama anapea ndege wa angani vyakula, na wewe mbona aweza kashindwa? Ndio maana mahala hapa tayari Mungu ametupea chakula. Ndio maana tumekuja mahala hapa ili tukaweze kulihubiri neno la Mungu. Usikae kwa nyumba yako mpendwa, siku ya Jumapili kumbuka huyu Mungu ambaye amekuumba. Kumbuka huyu Mungu ambaye amekupea tu maisha bure. Kumbuka tu huyu Mungu ambaye amekupigania kwa ajili ya kwa kazi ya mikono yako.
Yes.
Huyu Mungu ambaye amekupea mume bure. Huyu Mungu amekupea mke wa bure. Mshukuru kwa ajili ya siku ya Jumapili. Usikae tu kwa nyumba ukifanya tu kazi, ukiangalia tu bwanako, ukiangalia tu mume wako, ukiangalia tu bibi yako. Songea kwa madhabahu ya Mungu. Uko vizuri, tumeleta hapa hili kanisa la Bethel KG chini ya mchungaji Daniel Msula, na kuna watumishi mahala hapo, na utaweza kusaidiana nao kwa kujenga huu mwili wa Mungu, kwa kujenga hili kanisa la Mungu. Tunawakaribisha kwa huu mji, tunawakaribisha kwa hili kanisa, tunawakaribisha kwa haya madhabahu. Hata kama unaona kanisa na shida, tafuta Mungu wewe mwenyewe, tafuta huyu Mungu, na huyu Mungu ukimuita ataweza kuitika, na huyu Mungu ukimuita Ataanza kufanya mambo makubwa, ataanza kufanya muujiza, ataanza kutendea mambo makubwa yenye hukuwa unatarajia kwa maisha yako. Tena kuomba kwa maisha yako ndugu yangu, na kuomba kwa maisha yako Bwana Mungu ataweza kusaidia.
Yes. Yes.
Huyu Mungu ataanza kupanua mipaka zako ambazo zimeshikwa ama zimekamatwa na adui.
Yes. Yes.
Tunaambiwa huyu Mungu atatenda mambo makubwa. Usiwe tu Mungu kwenda kwa waganga, usiwe tu Mungu mtu wa kufanya kutumia njia shortcut ili ukaweze kupata mali yako.
Yes. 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 Yes.
Huku hakuna utamu, huku hakuna raha, huko kwa waganga hakuna raha, utagharamika na baadaye na huyo mganga wako utaenda kuangamia, utaachia watoto wako damu ya watu wengine, na laana hiyo itakuja kuangamiza uzao wako.
Yes. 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 Yes.
Ewe mwanadamu, sikia, ewe mwanadamu ambaye Mungu ameumba, usitamani kujipatia mapato yako kupitia njia ya ujambazi, njia ya wizi, njia ya Illuminati.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Umefanya watoto wa wengine wamekuwa walemavu, hata umeua watoto wa wengine ambao wamekuwa wanategemewa na wazazi wao.
Ndio. Yes.
Wewe mwanadamu ambaye umeinua madhabahu ambayo haieleweki, Mungu anaposhuka kwa huu mji asikutane na wewe kama haujatambua hili neno la Mungu, lakini utakapomrudia huyu Mungu ni Mungu wa msamaha, huyu ni Mungu wa huruma, ataweza kusikiza na ataweza kukusamehe.
Yes. Yes. Ndio.
Mchana wa leo na kuomba kama Denis, kama mtoto wa Mungu ambaye anatamani kukutana na neno la Mungu, kueneza hili neno la Mungu ili tukaweze kuujenga mwili wa Mungu.
Yes. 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 Yes.
Nia ya Mungu ilikuwa atengeneza watumishi ili watumishi wake ili waanze kujitegemea na watengeneze njia siku ambayo watengeneze mazingira wakati Yesu Kristo atakaporudi apate mazingira mazuri, apate mazingira mazuri, apate watu ambao wamemngoja kwa amani, wamemngoja kwa upendo, ili akajua watu waliokufia kwao kwa ajili ya msalabani ni watu ambao wanafuata neno la Mungu, ni watu ambao wanapenda huyu Mungu.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Tujaribu vile uwezavyo, tukuje tuutengeneze huyu mwili wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu huwa anatenda na Yesu huwa anasikia watumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Enyi watu wa Mungu, nawaambia karibuni kwa neno la Mungu, karibuni kwa neno la Mungu katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Asante Jehova, wewe ni Mungu tu, ni Mungu atakayetenda tu mambo makubwa, ni Mungu tu aliyeumba mganga, ni Mungu aliyeumba hizo masanamu ambazo wanainamia, kwa sababu masanamu zimechongwa kwa mbao, masanamu zimechongwa, zimetengenezwa kwa udongo.
Amen. Yes. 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 Yes.
Nataka kuuliza wewe mwanadamu, nani aliyeumba udongo? Ni nani aliyeumba hizi miti ambazo zimechongwa sanamu? Na kama wewe si mpumbavu, utainamiaje kile ambacho umekitengeneza?
Yes. Yes.
Nimekuja kukuona wewe ni mpumbavu na nimepewa hiki kibali kukwambia acha upumbavu wako, acha upumbavu mwanadamu.
Yes. Yes. Yes.
Ewe mwanadamu, acha upumbavu.
Ndio.
Ewe mwanadamu, acha upumbavu.
Ndio.
Mrudie Mungu wako, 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 mrudie Mungu wako.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mungu ako tayari kukulaki kama mwanao.
Yes. Amen.
Asante Jehova, huyu Mungu anatenda, Mungu huyu atakuinua, Mungu huyu atakubariki unapomrudia, ataenda kutendea mambo makubwa katika julikane wewe ni Mungu uishiye milele.
Asante. Ndio. Yes. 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 Yes.
Alipotembea na watumishi wake Elia, Elisha na kina Petero, akitenda mambo makubwa na miujiza.
Yes. Yes.
So nikutane naye Bwana huyu Mungu ataenda kuinua kutenda mambo makubwa kwa maisha yetu.
Yes. Yes.
Asante.
Asante.
Naomba tu mchungaji, karibu naweza kufikia kikomo hapo. Kwa wenye ambao wamemsikiza, Mungu akaweza kuwabariki hapo Mungu wa Sola, awatendee mambo makubwa, awainue. Tunapoanza hii safari ya neno la Mungu, na lazima tujipiganie, lazima tutembee nalo. Yes, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya lile neno amelinena pamoja nami kupitia kwa mtumishi wake kitabu cha Habakuki. Kabisa ikaonekana ni onyo kwa wale kidogo wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na ni vizuri tuwe na roho ya kurudi kwake Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu. So asante ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye amelisikiza hili neno. Ombi langu ya kwamba Wacha Mungu mwenyewe akalifuatilie katikati ya maisha yetu anapolitimiza, na tutaamini kabisa itakuwa ni mapenzi ya Mungu. Na kabisa tukubaliane ya kwamba ni wakati na ni masaa yamefika watu warudi katika miguuni mwa Bwana. Mara mingi tumeenda kwa sababu ya akili zetu na uwezo tulionao, na mara mingi tunachanganyikiwa hata kuchanganyikiwa na kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu.
Ndio.
Lakini Biblia imesema ya kwamba ni ole, yaani ni kama ni tahadhari ya kwamba ni ole kwa wale wanaofanya udhalimu na kujenga nyumba zao katika mapato yasiyostahili. Kwa hivyo Mungu atusaidie tunapofanya uamuzi kabisa na kumrudia Mungu, naye Mungu ni wa huruma, ataturudia na sisi na tuanze safari ya kumpenda Bwana. Tunataka niombe nikiaminia kwamba mahali popote sauti hii imefika, wacha Roho Bwana kusaidie unapolitafakari hili neno, na leo hii ikawe ni siku ya kufanya uamuzi wa kuanza kumtafuta Mungu aliye wa kweli, Mungu aliye hai na Mungu aliyepo, na akaweze kukutana pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante mchana huu kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa, na hata mbele zako e Mungu tumelitangaza neno lako kupitia kwa mtumishi wako ambao umemwandaa, amelinena wewe mwenyewe neno hilo ukanena katika kinywa cha nabii Hagai na nabii Habakuki, na ukasema ni ole kwa wale wanaojenga nyumba zao kwa mapato ya udhalimu. Yesu uliye hai, mchana huu asante kwa ajili ya kutupenda na asante kutukumbusha na hata kutuonya kwa mapema. Ninapoomba ni kwa ajili ya sauti hii mahali popote imeenda, ya kwamba kila mmoja aliyesikiza neno hili, Roho wa Mungu kamsimamishe na ukampe nguvu anapofanya uamuzi wa kukutafuta na kukurudia.
Mm.
Baba yangu, msimamishe na ukamwinue unapomwelekeza katika madhabahu yako yanayostahili kuabudiwa na hata kuinuliwa.
Yes. Mm. Yes.
Nataka nisimame kinyume cha kila nguvu ya madhabahu ya shetani ambaye ameinuliwa kinyume na watu wa Mungu ili kuwahangaisha na kuwaweka katika matatizo.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ninakataa haya madhabahu na kuyaangusha kwa jina la Yesu, akapate kushindwa.
Mm. Shindwe.
Roho wa Mungu, mahali popote umbali sauti hii imefika, ninatuma uweza wako wenye mamlaka, vile ulifanya na watumishi waliotutangulia.
Mm. Mm.
Roho wa Mungu, fanya kazi katika mji huu, anza kutembea unapoinua watu wako, wasimamishe katika msingi utakaoliinua jina lako.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Kila uweza wote wa giza, kila mamlaka ya mapepo, kila miinuko yote ya shetani ambayo imetawala anga hii, tunaiweka chini kwa jina la Yesu ikapate kushindwa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ishindwe.
Roho Mungu, tunakuaminia ya kwamba mwanzo huu utafuatilia neno hili na kulitimiza katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Asante ni kwa sababu utatenda katika jina la Yesu ninaomba hata na kuamini.
Mm. Amina. Asante.